Kwenye zile za trend hashtag kali zaidi kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, it's all about Simba Day. Siku ya 22 ya mwezi wa 8 2020 imetawaliwa kupitia mitandao ya kijamii na kila kona kuhusiana na matukio ambayo Simba wataifanya kwenye siku hiyo. And so far kuhusiana na siku hiyo, tukio ambalo lilikuwa likisubiriwa na watu wengi zaidi ni kuona tukio la Simba kupitia record label WCB, namzungumzia the CEO record label hiyo Diamond Platnumz kudondosha show ya kibabe zaidi ambayo alitoa alert ya kuidondosha mwaka huu 2020. Star huyu kimziki Diamond Platnumz ambaye naweza nikasema muonekano wake mpya zaidi katika sanaa ya kimziki wa 2020 umekuwa ni mkubwa sana, na hii ni kupelekea yeye jina lake kuendelea kuwa kubwa zaidi, ama heshima yake ya kimziki vile vile kuendelea kuwa ni kubwa zaidi kutokana na matukio ambayo amekuwa akiyafanya kwenye sanaa yake hiyo ya kimziki. So far kwenye shows ambazo Diamond amekuwa akizifanya kwa mwaka 2020, hii inaweza ikatamkwa kama ni ile kubwa kuliko zaidi, ama show ambayo itakuwa ni ya kibabe zaidi kama vile ambavyo imepewa jina, yani show ambayo alisema itakuwa ni kitofauti zaidi kuliko show nyingi ambazo alikuwa akizifanya. Na ukiangalia Weba kidogo alitupa alert kupitia ukurasa wake Instagram na kudai kwamba ili tukio litakuwa ni tukio kubwa zaidi, na hichi ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kuanzia kwenye tukio la kuingia na helicopter kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa, kuhakikisha kwamba tukio lilikuwa la kiheshima zaidi, kuhakikisha kila mmoja ambaye anafika kwenye eneo hilo anafurahi. Lakini ukiachilia mbali tukio la kuja na helicopter, star huyu kimziki Diamond Platnumz ameonekana kupata mapenzi mengi sana kwa mashabiki zake, ikiwa tunafahamu kama mwaka 2020 shows nyingi sana ikiwemo Wasafi Festival zimechelewa kidogo ama huenda zisije zikawepo kabisa kutokana na matukio magonjwa ambayo lilikumba Tanzania. So kuna shows nyingi sana ambazo huenda watu walimiss kumuona Diamond Platnumz kwenye mastage makubwa zaidi, ama walitamani zaidi kupata nafasi ya kuwaona mastaa mbalimbali, and so far wakashindwa kabisa kumuona. Na kama unakumbuka wiki hii vile vile Diamond Platnumz ilibidi aonekana uwanja wa Uhuru kwa ajili ya ile show ambayo ilikuwa imeandaliwa na CCM, lakini Diamond Platnumz hakuonekana, lakini timu yake nzima ya Wasafi iliweza kuonekana kwenye tukio zima kama hilo. So ukiangalia kabisa unaona ni jinsi gani wananchi ama mashabiki zake walikuwa na kiu kubwa zaidi ya kutamani kusikia kile kitu ambacho kinatoka kwa star huyo wa kimziki all the way kupitia record label ya WCB. Kwa hiyo unaona kabisa ni mambo ambayo yanaonekana kama mashabiki walikuwa tayari wamejiandaa kumsubiria vya kutosha kupitia show ambayo amekuwa akiifanya. Bado Diamond Platnumz kutua kutoka kwenye helicopter tayari ya kuanzisha show yake, na hii show ilianza moja kwa moja from the helicopter, ikaanza show baada Diamond kuanza kuperform, na hapa ndiko ambako shabiki alionekana kuwa na mapenzi tele zaidi. Kama nilivyoelezea ni kwamba Diamond hajaonekana kwenye majukwaa kwa muda mrefu sana, ukizingatia majukwaa makubwa zaidi kama haya ni majukwaa ambayo wengi zaidi walitamani kumuona. So shabiki akajitokeza na kumkumbatia sawa kimziki Diamond Platnumz, kuonekana kama kidogo alimwangusha, lakini yote tunaelewa ni mapenzi tu ambayo shabiki anakuwa nayo, kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa zaidi, ama naweza nikasema ni mtu ambaye amekuwa akimkubali zaidi kupitia sanaa hiyo ya kimziki. Na tukija kwenye ukubwa wa show zaidi ambao umekuwa ukionekana na mapenzi ambayo mashabiki wamekuwa nao, ukiachana tu na mashabiki ya wana Simba ambao wamekuwa live kupitia uwanja Benjamin, lakini vile vile mashabiki mbalimbali waliokuwepo majumbani ambao wote tunaamini kwamba walikuwa tu wanatamani kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. So show hii vile vile imetupa majibu ya kwa nini Diamond Platnumz hakuonekana kwenye ile show ambayo ilifanyika CCM, ambayo ilikuwa inaweka wasanii mbalimbali wakubwa zaidi, na ilionekana ni moja ya show ya kitaifa zaidi na kuelezewa kwamba ni show kubwa zaidi ambayo ilitokea kwa mwaka 2020. Diamond lengo lake kubwa zaidi linaonekana kupitia show ambayo alifanya siku hii ya leo, inaonekana ni kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kichwa cha habari kikubwa zaidi. Ndio maana hakuweza kuonekana kwenye show ile ili kutengeneza attention ama watu kuwa tayari kabisa kusikilizia show ambayo atakuja kuifanya siku ya Simba Day.
Na kinachoonekana kwenye event nzima, yani mashabiki au Simba ama watu mbalimbali ambao walienda kushabikia timu ya Simba, ni kuonekana tu love ya kutosha. Yani kila mmoja ameenda kusupport Simba, lakini all the way vile kila mmoja ameenda kusupport kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa anakifanya. Na yeye kama mwanachama nilivyokuelezea, kama mmoja watu ambaye amekuwa na mapenzi ya dhati zaidi kwenye timu yake hiyo ya Simba, ameendelea kuonyesha kwamba amekuwa ni mtu ambaye akisupport zaidi. Tunaamini kama mwanamuziki, kama mtu ambaye ni maarufu kidogo, kuonyesha mapenzi yake kwenye kitu fulani ama kutoa support kwenye kitu fulani, hii ndio kitu ambacho vile kinaendelea kumuongezea mashabiki wengi sana. Kwa hiyo sofa kama Diamond amekuwa ni shabiki ya timu ya Simba, hii inaonyesha vile vile kuongeza mashabiki wa Simba pia kuwa kwa upande wake, na hichi kitu kibiashara zaidi kinafahamika kama ni mtu ambaye ana vision nzuri zaidi ikija kwenye swala zima la kibiashara, kuweza kucheza na akili za watu, kuweza kucheza na mashabiki ambao anaamini zaidi, kuweza kusupport kitu kama hiki vile hakitomsaidia yeye tu, lakini vile kitamfikisha yeye mbali zaidi kwa kuonesha ile love ya kutosha ambayo amekuwa akiipata kutoka kwa mashabiki zake. So ukiangalia ile kelele ambako alishuka kwenye helicopter, hata kabla ya kushuka kwenye helicopter na hata baada ya kuondoka kwenye helicopter, baada ya kuperform ile show yake ya kibabe zaidi, unaona ni heshima kubwa zaidi ambayo ameiweka kwenye mziki wake, ama heshima kubwa zaidi ambayo ameileta Tanzania, kuonyesha kwamba wanamuziki wetu Bongo Tanzania wamekuwa wakidondosha show kali zaidi katika kila show ambazo wao wamekuwa wakiendelea kuzifanya. Na vile vile tukija kwenye event zima ya performance ambayo alifanya, kama unavyofahamu huyu ni mwanamuziki ambaye amekuwa akinyakwaga tuzo nyingi sana kuhusiana na performance zake. So far hii ni moja ya performance ambayo naweza nikasema ni kali zaidi. Ukiachilia mbali star huyu kimuziki ambako mwaka 2020 amefanya kama show mbili ambazo zilikuwa zile ambazo alizifanya viral kupitia mitandao ya kijamii. Ni ile show ambayo alifanya ya kwanza zaidi ambayo ilikuwa inahusisha ngoma yake ya Jeje, again vile akafanya show ya pili ambayo ilikuwa ni nyumbani kwake, ambayo vile ilikuwa inahusiana na swala zima ngoma hiyo ya Jeje. So ni mtu ambaye alishughulika kwenye show nyingi sana zile ambazo zilikuwa zinafanyika viral. Kama unafahamu kwamba kwa mwaka 2020 mambo mazima ya kukutana, kutengeneza show kwenye majukwaa ilikuwa ni kitu ambacho cha hatari zaidi, lakini tayari alionyesha amefanya show nyingi zaidi. So naweza nikasema ni mwanamuziki pekee kwa Tanzania ambaye amekuwa na shows nyingi zaidi kwa mwaka 2020, licha na hatari ambayo ilikuwa imewakumba Tanzania, hatari ambayo imekumba duniani, ama hatari kubwa zaidi ambayo imekumba sehemu mbalimbali. Na izingatiwe tu kwamba star huyo kimuziki Diamond Platnumz alikuwa na ile show yake European Tour ambayo alianza mapema kabisa mwaka 2020. So nguvu nyingi ambazo Diamond ameziwekeza sasa hivi inaonekana kwa sababu tayari alikuwa amejiandaa vya kutosha kwenye ile show yake ambayo mwisho siku haikuweza kufanyika ama kutimia kabisa kwa sababu ya matatizo ambayo amekuwa akitokea, lakini bado ameweza kuonekana jina lake kutajwa zaidi ama kuitoa heshima kubwa zaidi kwenye gamla industry ya muziki kutokana na zile shows ambazo amekuwa akizifanya. So star huyu ameendelea kujivunia ama ameendelea kujinyakulia vitu vingi zaidi kiheshima, ikija sio tu kwenye muziki lakini kwenye performance yake ambayo anakuwa anaifanya, again vile vile kwenye swala zima la promotion yake ya kimuziki ambayo amekuwa akiendelea kuifanya, na jinsi tu ambavyo amekuwa akijiweka safi zaidi kama mwanamuziki bora na kuendelea kushikilia nafasi ya kwanza kwenye muziki kupitia Tanzania, lakini vile kupitia hapa barani Afrika. Kwa show ambayo ameifanya, creativity ambayo ameitumia, mambo mbalimbali ambayo ameyafanya kwenye show hii ya Simba Day, ndiko ambako tunaweza tukaungana mkono na Diamond Platnumz kwa kukiri kabisa kwamba huenda hamna star mwingine Bongo Tanzania ama vile vile hata Afrika kama vile ambavyo Diamond mwenyewe anadai anaweza kuja kushindana naye kija kwenye swala zima ya performance ya swala zima la stejini. Alishawahi kudai na kusema kwamba Beyonce peke yake ndio mtu ambaye yeye alikuwa akimhofia zaidi kija kwenye swala zima la shows, na hichi ni kitu cha kweli zaidi kwa sababu ya performance ambazo amekuwa akizionyesha, kuja na kitu ambacho ni cha tofauti zaidi, na aliamini kabisa kwamba angeweza kufanya show huenda siku ile ya CCM katika uwanja wa Uhuru, hii ingeweza kusababisha mashabiki kutokuwa na hamna kubwa zaidi, na ndio maana event ikaja kuonekana kama ile hakuweza kuonekana, lakini so far mashabiki inawezekana kiu yao ikawa imekata kabisa baada ya hatimaye kuona yule star wao kimuziki ama mwanamuziki ambaye amekuwa akisifiwa zaidi kwenye suala zima la jukwaa kuweza kuperform live kwa mara ya pili, ambako imeonekana ni jambo kubwa zaidi ama ni heshima kubwa zaidi ambayo ameiletea timu yake Simba, heshima kubwa zaidi ambayo ameiletea Tanzania. Lakini again mwanamuziki ambaye ameendelea kuiweka lile jina lake la kimuziki kama best performer of all time kupitia game la muziki aidha ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Bongo Tanzania.
Na mapenzi ya mashabiki ndio kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa zaidi. Yaani mashabiki wameendelea kuonekana kuwa ni watu ambao wanamkubali zaidi Diamond, na ni kitu ambacho tunafahamu kabisa kila mwanamuziki anatamani kukubalika zaidi kila sehemu, na mtu ambaye akiwa kinakubalika zaidi nyumbani kwake basi ni heshima kubwa zaidi. So hii vile vile inaweza ikatumika kama clip ama video ambayo ikaashiria kwamba ile issue ambayo alifanya kwa mwaka 2019, zile shows ambazo alizifanya sehemu mbalimbali, basi hazijaishia kwenye ukubwa huo. Still ameendelea kuvunja rekodi nyingi zaidi kubwa na tata sana hadi kwa mwaka 2020, ikiwa ni show yake ambayo inaonekana ni kubwa zaidi kwa Diamond Platnumz mwenyewe kuperform bila timu yake record label WCB bila kina Gun, akaweza kukalisha vibaya sana na kuendelea kuonekana one of the best artists of all time ikija kwenye swala zima ya performance yake ya kibabe zaidi. So nini comment yako kuhusiana na mapenzi ya yule shabiki ambaye alikuja akamrukia Diamond Platnumz akaonekana kama kumdondosha kidesign fulani, ikiwa wengi zaidi tunaamini kwamba yale yalikuwa ni mapenzi ya dhati zaidi kwa sababu ya kuto kumuona star huyo kimziki kwa muda mrefu zaidi. Lakini vile vile umelichukuliaje tukio la Diamond Platnumz kushuka kwa stage kwa kutumia helicopter, ikiwa ni jambo ambalo ni kweli ameshawahi kulifanya, lakini still hili ni jambo la tofauti zaidi kila ambako tunakuwa tukiendelea kuliona inakuwa ni mshangao mkubwa zaidi kwa kuona star kimziki ama mtu fulani anakuwa akishuka kwenye engo fulani kwa kutumia helicopter. Lakini vile vile unamchukuliaje swala zima la performance kiujumla ambayo amekuwa akifanya kwenye Simba Day na kila kitu ambacho alikifanya kupitia Simba Day hiyo? Unaweza kudondosha comment yako bila kusahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.